Wakati ambapo mtu anasema basi wacha nijiue, usijiue. Wacha nijinyonge, usijinyonge. Usijinyonge. Mungu anaweza. Haleluya. Unalia lakini unakosa nani atakutia moyo. Unakosa nani anaweza kufariji. Nataka nikwambie kwamba Mungu anaweza. Mungu anaweza. Ana mpango wa kubadilisha mambo kwa maisha yako. Haleluya. Ana mpango. Nasema tu Mungu abariki Boniface na kijana wetu Dani, tulilala nao hapa.
Amen.
Mungu awabariki kwa kujitolea kuja maombi hapa. Amen.
Amen.
Tulilala nao hapa jana. Nataka wazee wajitolee, kujeni kulala kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ana uwezo. Hii kitabu inasema nini? Kitabu 21:8 kuanzia hapo.
Amen. Haya kidogo 8 inasema ya kwamba mtoto akakuwa akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile. Isaka alipoachishwa kunyonya, Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. 10 inasema ya kwamba kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe.
Fukuze mjakazi huyu na mwanawe.
Nangu Isaka.
Hawapatani kabisa.
11 inasema ya kwamba na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu,
na yale yakawa shida machoni pa Ibrahimu
kwa ajili ya mwanawe. 12 inasema ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo.
Lakini bado Mungu akamwambia Abrahamu, hii jambo isiwe mbaya machoni pako yale bibi yako amekueleza.
Kwa ajili ya huyo mwana wa huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake. Kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. 13 inasema ya kwamba naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa.
Bado huyu mwana wa mjakazi nitamfanya bado kuwa taifa.
Maana huyu naye ni uzao wako.
Huyu ni Mungu wako anaongea.
14 inasema ya kwamba Ibrahamu akaamka asubuhi na mapema.
Abrahamu akaamka asubuhi na mapema,
akatoa mkate na kiriba cha maji. Akampa Hajiri, akamtwika begani pake.
Akampea Hajiri na kumweka kwa mabega yake.
Na kijana akamruhusu, naye akatoka. Akapotea katika jangwa la Beersheba.
Akawaambia nendeni huko kwenye jangwa la Beersheba.
15 inasema ya kwamba yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja.
Maji yale yalipoisha wakiwa jangwani, wakashindwa wataendelea namna gani, akamlaza pahali.
16 inasema ya kwamba akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo.
Akamwangalia kwa mbali
wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa.
Nisione gisi kijana atakufa.
Naye akakaa akimkabili. Akapaza sauti yake akalia.
Akalia Hajiri.
17 inasema Mungu akasikia sauti ya kijana.
Mungu akasikia sauti ya kijana akilia.
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni. Akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Mungu amesikia sauti ya kilio ya kijana pale alipo.
18 inasema ondoka ukamwinue kijana ukamshike mkononi mwako.
Ndiyo.
Kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Nitamfanya kuwa taifa kubwa. Wakati gani Mungu anasema atamfanya kuwa taifa kubwa? Wakati gani Mungu atamfanya kuwa, anasema, Mungu anasema Mwambie nitamfanya kuwa taifa kubwa. Wakati gani? Anamwambia hivyo. Wakati ambapo kijana anataka kufa. Haleluya.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
Amen.
Tulia kidogo tuendelee.
Amen.
Wakati kijana ako karibu kufa, Ajiri ama Agai anakosa maji. Haleluya. Hawana kwa kuelekea, hawana chochote, hawajui nini itaendelea, lakini bado Mungu ananena. Sikiza nikwambie, Biblia iko wazi juu ya habari za huyu ambaye anaitwa Ajiri, ama unaweza kumwita Agai. Huyu msichana ni msichana ambaye alikuwa kijakazi ya Sara. Wakati ambapo Abrahamu alipokosa mwelekeo na kushindwa anaweza fanya nini, walikuwa wakielekea hadi huko Misri. Na wakati walipofika Misri, Agai alikuwa mmoja ya Wamisri. Biblia inasema kwamba mfalme wa Misri ambaye ni Farao aliweza kuchukua mwanamke wa huyu anaitwa Abrahamu akamweka huko, kwa sababu bibi ya Abrahamu Sara alikuwa mrembo, alikuwa mzuri, akachukuliwa akawekwa kwa nyumba ya kifalme. Haleluya. Na huyu mfalme alikuwa anapanga kwamba Sara awe bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe. Biblia inasema ya kwamba mfalme huyu ambaye kwa wakati ule na zaidi Misri wafalme ama mapresident wanaitwa mafarao. Bwana Yesu asifiwe. Asa huyu Farao akaweka kijakazi juu ya Sara amfanyie kazi, amsaidie kwa ajili ya kumtengeza, kwa ajili ya kumrembesha, kwa ajili ya kumfanya kuwa sawa. Biblia inasema ya kwamba huyu kijakazi alifanya kazi yake ambayo inatakiwa kufanya. Lakini usiku ule mfalme alikoseshwa amani. Zaidi ya kukoseshwa amani, asubuhi ilibidi Abrahamu aitwe na kuambiwa, mbona ulidanganya kusema huyu ni dada yako na kumbe ni bibi yako? Chukua mtoke mwende. Haleluya. Walifukuzwa Misri, na walipofukuzwa Misri, Abrahamu akaenda zake, na kule alienda, nataka nikujulishe kwamba Sara alipobebwa kutoka katika nyumba ya kifalme, kuna mtu ambaye alisema, wewe Sara, wewe malkia, mimi sitakuacha, nitaenda na wewe. Bwana asifiwe. Nitaenda na wewe. Kwa sababu gani? Vijakazi walikuwa wengi, watu walikuwa wengi, lakini umoja aliona kitu ndani ya Sara, ndiye anaitwa Ajiri, akasema mimi sikuachi, nitaenda na wewe. Haleluya, haleluya, nitaenda na wewe. Na Ajiri akajiunganisha kuenda pamoja na Sara. Na wakati walipotoka na kuenda pamoja na Sara, ni sababu yeye Ajiri aliona kitu ndani ya Sara. Unajua, kusudi watu wakufuate lazima waone kitu ndani yako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unajua kuna wakati hata unaweza alika mtu na hata kuja sababu hajaona kitu ndani yako. Lakini mtu anapoona kitu ndani yako inamvutia. Haleluya. Inamvutia. Hata anatamani kuwa pale kwenye uko. Kwa sababu ndani yake ameona kitu ndani yako. Ndiyo yale Ajiri aliona ndani ya nani? Ndani ya Sara. Na hiyo kitu aliona ndio hiyo kitu ambayo mtu ambaye anaitwa Ruta ama Ruth aliona ndani ya Naomi.
Amen.
Haleluya.
Hiyo ndio kitu naye aliona ndani ya Naomi. Ndiposa akaambia Naomi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Amen.
Haleluya. Watu wako watakuwa watu wangu. Sababu alikuwa ameona kitu. Taifa yako itakuwa taifa yangu. Nataka nikwambie kwamba asubuhi ya leo, taka sana ndani mwako muwe kitu ili watu wakione, kusudi watu wakufuate. Maana kile kiko ndani yako ndio ushuhuda. Watu watashuhudia kitu ambacho kiko ndani yako.
Ndio.
Unajua si lazima ujitangaze wewe ni nani. Mimi sitaki hizi vitu za kujitangaza. Mimi nataka watu waone kitu.
Amina.
Haleluya. Nataka watu waone. Ndiposa nikakwambia kati ya jina na kazi gani inatangulia? Jina na kazi gani inatangulia? Stan, jina na kazi gani inatangulia? Jina. Jina na kazi, jina inatangulia. Wengine wale wa jina inatangulia, nataka nione mkono. Jina inatangulia. Sinataka nione. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Naona watu wengi kati ya kazi na jina, wao wanasema jina inatangulia. Lakini nataka nikwambie kazi ndio inatangulia. Kazi ndio inampatia mtu jina. Si jina inapatia mtu kazi. Maana watu wengi wako na problem sababu jina ndio inatangulia. Anaitwa Archbishop, lakini bado kazi haujaona. Hello. Hello.
Amen.
Mnatakiwa kufanya kazi ndio watu waseme huyu ni Archbishop. Wanataka kuona kazi ndio waseme huyu ni mwimbaji. Haleluya. Ni kazi ndio itakupatia jina.
Amen.
Ndio maana hawa waliona ndani. Haleluya. Waliona ndani. Na wakati walipoona ndani kuna kitu, ndani ya Sara kulikuwa na kitu, ndani ya Naomi kulikuwa na kitu. Ndio maana wakasema tunaenda, hatukuachi, maana tumeona kitu ndani yako. Pale kwenye unakulianga, tukifika pale, kama unatulisha tu hii saa hii, tukifika pale tunaweza nona. Wacha tuende pamoja.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa maisha yako, taka kuwa na kitu ndani yako chenye kinaweza vutia watu, chenye kinaweza fanya watu waseme kweli Mungu wake ni Mungu wa ukweli, ambapo watu watakuuliza wapi uliokokea, watakuuliza kanisa lako ni gani, watu watakuuliza unatoka wapi, kwa sababu ya kitu kiko ndani yako kinafanya watu wapate kujua ni nani baba yako wa kiroho.
Hallelujah. Thank you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanafika mahali pa kutaka kujua wewe ni mtu wa wapi, wewe ni mtu wa ukoo gani. Haleluya. Haujawahi kuona unasikia watu, mtoto anaulizwa, wewe boma yenu ni boma gani na baba yako anaitwa nani? Watu wako wanataka wajue huyu mtoto, ai, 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 huyu mtoto tunataka tujue ametoka wapi. Kwa sababu ya kitu kiko ndani yake, watu wanataka kupea maua ya wale wazazi wake.
Amen.
Amen.
Ajili akasema sikuachi, tunaenda pamoja. Lakini Sara nafikiri aliongea naye, kamwambia wewe ni Mmisri, twende na wewe wapi? Pamoja na mimi kuwa Mmisri, nimekukubali na bado nitakubali Mungu wako.
Amen.
Haleluya. Bado Mungu wako nitamkubali. Mimi nitaenda na wewe, nitaenda na wewe. Ajili alitoka akaenda na Sara. Bwana Yesu asifiwe. Kule ambapo Ajili alienda na Sara, nataka uelewe kwamba alienda, Mungu alikuwa na makusudi yake. Kwa sababu Ajili kutoka Misri, Mungu aliona. Lakini kule alienda, nataka nikwambie bado kulikuwa na changamoto nyingine yalitokea. Kwa sababu gani? Inafika mahali ambapo Sara kubeba mimba hakuna. Lakini Mungu alishanena na Sara. Haleluya. Haleluya. Nataka unisikize, niangalie vizuri. Mungu ameshanena na nani? Kwamba Amenena nini? Mungu amenena na Sara nini? Wewe ni mama wa taifa. Haleluya. Maana Abrahamu alikuwa baba wa nini? Wa taifa. Baba wa imani. Na Mungu ameshanena. Ndani ya Sara mna watoto wengi. Biblia inasema Abrahamu, Mungu akamwambia atazaa kama mchanga wa bahari. Watoto wake watakuwa kama mchanga wa bahari. Na wakati Mungu anaongea huko, Sara hana kichezo. Haleluya. Haleluya. Sara Mungu aliongea ndani yake, lakini mtoto hamna. Akakaa muda wa miaka hakuna mimba, lakini Mungu aliongea. Nataka nikujulishe, Mungu akiongea anaongea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi muda, haijalishi miaka, tulia. Mungu akiongea anaongea. Haijalishi utakutana na changamoto gani, kama Mungu aliongeaka, tulia na Mungu muda wake itafika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua sisi wanadamu tunataka kumsumbua Mungu na kumwambia mbona Mungu uliongeaka, mbona hujafanya? Mungu si ufanye sasa, Mungu si ufanye sasa. Wewe muda ambao Mungu atafanya ndio muda wake. Haleluya. Kama bado haijafanyika saa hii, unajua kuna vitu zingine unaweza kusumbua na kutaka vifanyike saa hii, lakini katika plani ya Mungu anaona akikufanyia saa hii yawezekana utamuacha. Akikufanyia saa hii yawezekana hautaendelea na kanisa, wala yawezekana utakufa. Ndio maana anazuia saa hii. Haleluya. Hakuna kitu mzuri kama kutembea katika plani ya Mungu, kutembea katika mpango wa Mungu, kutembea katika muda wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale Mungu mwenyewe anataka kuyatimiza. Wewe mwanadamu unasema mambo inakaa sana. Hii mambo mbona kutimia, mbona haitimii? Tulia. Ambia jirani yako tulia. Mwambie jirani yako tulia. Mbona hii mambo? Mbona tangu niliwezaka kufanya hii? Mbona tangu niliweza kuapply? Mbona sijaitwa? Mbona sijui kazi ndio hii? Mbona sijui ni tulia. Ambia jirani tulia. Mwambie tena tulia. Bwana Yesu asifiwe. Tulia. Mungu anajua ni kweli hiyo kazi haujapata, lakini kuna kazi nzuri inapangwa juu yako. Kuna jambo ambayo Mungu anaandaa juu yako. Yawezekana hilo ulikuwa unataka, Mungu aliona ile haitakufaidi, lakini kuna mzuri inaandaliwa.
Amen.
Sisi wanadamu tunataka ile tunataka, lakini katika maombi yako mpendwa, usiende vile unataka, enda vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ulikuwa unapanga unataka kwenda tao. Ulisema saa 7 inatakiwa niende tao. Lakini inafika mahali unafika kwa stage hata gari ya tao hakuna. Bwana asifiwe. Kisha unaanza kufanya nini? Unaanza kucomplain. Mbona mimi nafika kwa stage hakuna hata gari? Unaangalia gari yenyewe inakuja, unakuta watu wengine wanatangulia, wanaingia, wanaenda. Ay, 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 unaanza kucomplain. Mbone, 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 mbone. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa mimi nilikuwa nikimbie, mbona mimi sifike? Mbona hakuna gari, hakuna kisi nitaingia ndani ya gari? Gari kadhaa zinapita, watu wenyewe wako sharp, wanaingia, wewe hauingii. Unaanza kucomplain itakuwa namna gani? Lakini wacha nikwambie, yote yanafanyika na makusudi ya Mungu. Haleluya. Mungu ana makusudi yake. Usishangae unaweza kuingia kwa gari ya mwisho na wewe ndio unafika mbele.
Amen.
Haujanielewa. Usishangae unaweza kuingia kwa gari ya 4 na zingine 3 zimetangulia na zilikupita, lakini wewe wa gari ya 4 unafika mbele ya ule alitangulia.
Amen, amen, amen.
Kwa sababu Mungu yeye ana mpango. Wewe usitembee vile unataka, tembea vile Mungu anataka. Maana wale walitangulia wengi hawakufika, lakini wale waliotulia Mungu aliwafikisha. Ukitulia ndani ya mapenzi ya Mungu, ndani ya makusudi ya Mungu, atakufikisha. Atakufikisha pale ambapo alitaka ufike, utafika.
Wachana na speed, ambia jirani yako achana na speed.
Wacha spidi bwana.
Hata chakula za speed haziivangi.
Amen, amen.
Watu wengi wanakula chakula. Nairobi iko na mambo.
Yes.
Na pastor, umekula na chakula za Nairobi. Chakula ya Nairobi iko na mambo.
Takupikia.
Chakula ya Nairobi inakuwa na speed. Dakika 5 chakula imeiva. Yaani Nairobi watu wanataka kuivisha haraka. Na ukikula zingine ziko sijui namna gani. Bwana asifiwe. Amen. Tusiwe na speed. Na hata ukifika town utashangaa. Watu wa Nairobi town wako na speed. Kila mtu iko kila simama tu mtu weka video fulani. Kila mtu iko hivi, kila mtu iko. Ukiuliza nini inaendelea, hata saa ingine unafikiria kuna kitu inaendelea. Ah, George hivyo tu. Kila mtu yani Nairobi. Nairobi speed, speed, speed. Kutangulia. Kutangulia.
Sio kufika.
Wewe ambia jirani yako achana na spidi mingi.
Wachana na spidi.
Zile spidi za Nairobi ndio unataka ubebe kwa Mungu. Na unataka ubebe Mungu na spidi mingi. Unasema Mungu, Mungu fanya sasa, Mungu fanya. Achana na spidi mingi. Mpaka Mungu unamwambia kama ufanyi sitakutumikia. Mungu kama ufanyi, wewe nani? Huko naambia Mungu kama ufanyi. Wewe nani?
Nani?
Sitakutumikia. Kwanza kama ufanyi sitaendaka kanisa, tuache. Kama uende kanisa wengi wataenda.
Ndio.
Kuna wale wataenda. Kama umtumikie Mungu, Biblia inasema atachukua mawe itafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sijui. Kama tu Mungu afanye haki tu, haki tu. Mungu, we nani? We nani? We tu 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 tu. Kitu kama tu tu tu.
Yeah.
Inaweza simama iambie kama ufanye. We nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni sawa sawa tu na mtoto wako anakuambia, "Daddy, kama unipe, daddy, hautakuwa daddy wangu." Susuache. Hata ufanye nini, niko daddy.
Daddy, daddy.
Nikuhudumie, nisikuhudumie, niko daddy. Wewe, uko nasikia?
Amen.
Nikupe chakula, nisikupe, niko daddy.
Utabakia daddy.
Ukose nguo, nisikupee nguo, niko daddy. Haleluya. Sijui kitu inaingia. Niko tu daddy. Juu haukunichagua. Ulinichagua kuwa daddy?
Hapana.
Kungelikuwa na uchaguzi ya kuchagua mababa, hatungichagua kama baba zetu. Sijui kama kuna mtu hapa. Haleluya. Sijui kama kuna mtu hapo. Sijui. Kungekuwa na uchaguzi ya kuchagua baba, wewe ungenichagua? Sijui. Haleluya. Wewe bebe ungenichaguaga kuwa baba? Ungenichaguaga? Ay, ay, ay. 1 kwa 10. Amen. Lakini ukimwingia ndani atakwambia, "Ah, ah. Yaani singichaguaga baba yangu." Wewe ungichagua baba yako, si ndio? Kungekuwa na uchaguzi. Si mnijibu. Mtu mmoja anijibu, si nijibu. Ukichagua awe baba yako.
Kabisa.
Ule baba mwako naye.
Ndio.
Muya. Kungekuwa na uchaguzi. Eh? Kila mtu achague mababa. Hey, kila mtu achague nchi ataingia ndani. Utachagua Kenya wewe? Eh? Kila mtu ajichaguliwe. Wewe utachagua Kongo wewe?
Mimi Kenya.
Sijui. Eh?
Kongo iko rasilimali.
Eh, rasilimali.
Shida ni Shida ni leaders wenu.
Yenyewe upati. Wewe ukichagua Kenya, mko na leader wenu mzuri. Wewe ukichagua Kenya. Eh? Kama Kenya, Wakenya wako wanasema wawauzie Kenya, kila mtu abebe nusu nusu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kenya ingie kwa market, kila mtu abebe. Mbona? Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wamechoka. Lakini Mungu hakukupea nafasi ya kuchagua hizo.
Yeah.
Yeye mwenyewe anafanya, na acha nikwambie, kuna makusudi ya kukufanya kuwa Mkenya.
Hallelujah. Amen, amen, amen.
Kama alikuchagua kuwa Mkongo, iko na makusudi. Akakuchagua huyu baba, baba Kamugulu Mbeta. Yaani unapata usishangae, kila mtu iko na baba yake.
Amen.
Kuna mwenye babake ni Kamu Mbeta, Mbeta, lakini pamoja na Mbeta ni baba.
Amen.
Na Mungu akasema, "Wewe, huyu ndio baba yako.
Ndio.
Shika sana ulicho nacho."
Hallelujah, hallelujah.
Haijalishi umepitia nini, Kujiambatanisha na Mungu. Ndio maana unapata kuona watu wanajitengeza, wanajichubua sana, wanajipakapaka vitu juu anataka akuwe kama na. Haleluya.
Amen.
Anajiona sijui nini, anajifanya sijui haje. Achana na mwambie ndugu yako kaa tu wewe.
Wewe tu.
Mwambie jirani kaa tu wewe. Tu wewe. Haijalishi uko na umbo gani, kaa tu wewe. Mungu ana makusudi. Mungu ana makusudi ya kukufanya vile uko.
Amen.
Iko na makusudi. Kama uko shida nikiwa hivi, Mungu yuko na makusudi. Unaona hivi? Unaona hivi? Kuna mtu atakupenda tu uko hivi. Kuna mtu tu atakupenda tu. Sasa unafanya hivi, tu furaha yake.
Kabisa.
Mungu, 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 Mungu. Mungu, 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 Mungu. Mungu anafanya vitu ya ajabu.
Amen.
Kila mtu yuko na mtu ambaye Mungu alimwandalia.
Amen.
Ambia jirani yako kuna mtu Mungu ameandaa juu.
Kuna mtu Mungu alimwandalia.
Ambie kuna mtu Mungu ameandaa juu yako. Haleluya. Haleluya. Mambo yako kama haijatimia sababu haujakutana na huyo mtu. Kuna mtu Mungu ameandaa juu yako. Hata maisha yako kubadilika, kuna mtu Mungu ameandaa juu yako. Haleluya. Mungu hatatoka mbinguni. Hapana, kuna mtu Mungu ameandaa juu yako.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Haleluya. Hagar, Mungu aliandaa mtu juu ya Hagar. Yaani Mungu akajua kwamba inatakiwa mtu atoke maeneo ya mbali aende Misri kusudi akutane Hagar pamoja na Sara kusudi Hagar asaidike. Wewe nakuuliza, Misri Hagar ingejulikana na nani?
Hakuna.
Lakini Mungu aliandaa nani?
Sara.
Mungu aliandaa Sara. Nataka nikwambie kuna Sara ameandaliwa juu yako. Nataka nikujulishe kuna Sara ambaye Mungu ameandaa juu yako. Yule Sara ambaye aliandaliwa juu ya Hagar, Hagar ambaye ako Misri, pale ajulikane Misri ambapo hakuna Mungu vile, lakini alikutana na Sara. Na Sara ambaye hana mtoto.
Amen.
Sara ambaye hana mtoto. Mungu vitu zile anazofanya saa ingine kuvielewa inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Sara miaka inapita, kumbe kuna tumbo zingine zinafungwa na makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tumbo zingine zinafungwa na makusudi. Unajua kuna wamama hapa. Halo mama wamezaa. Halo, shukuru Mungu. Kuna tumbo zingine zinafungwa. Haleluya. Wanatafuta mtoto, wanakosa mtoto. Ndio maana nikakwambia wengine hata wananunua watoto. Lakini wewe una mtoto. Wewe ukitaka tu kuzaa utazaa. Kuna watu kuzaa, amezunguka ametumia madawa na madawa juu apate mimba. Lakini wewe tu ukitaka hata kesho utabeba mimba.
Hallelujah.
Wamama wamebarikiwa. Hata leo unaweza kuwa na mimba. Sasa wewe ni mtu kuna wengine wanatafuta. Lakini wewe, ambia jirani yako, mama mmoja tu ambie jirani yake wewe. Haleluya. Umebarikiwa. Na hiyo bado ni jambo la kushukuru Mungu. Maana Sara alitafuta mtoto, lakini Mungu ameshaongea wewe ni mama wa watoto. Kusudi itimie. Unajua vitu zingine vinaanza katika roho. Kusudi vitu vifike kwa mwili vilianza katika roho.
Kabisa.
Mungu katika roho amehesabu Sara kuwa nani? Mama ya watoto. Lakini katika mwili haijafika. Nataka nikwambie kwamba kuna baraka Mungu ameandaa juu yako katika roho. Haleluya. Kuna vile maisha yako imeenda kubadilika katika roho. Na acha nikwambie, vitu kusudi vifike katika mwili vilianza katika roho. Kusudi maisha igeuzwe, lazima kwanza igeuzwe katika roho. Ndio maana maisha yako siku zote enda kuambatana na kupigana na ulimwengu wa roho kwanza.
Oh, Jesus, thank you, Father.
Haleluya.
Amen.
Ulimwengu wa roho kwanza. Usipigane na ulimwengu wa mwili. Usipigane na mwili, pigana na roho. Haleluya.
Juu vitu vinafungwa njo katika roho, havifungwe katika mwili. Tuko pamoja? Maisha inafungwa katika roho, haifungwe katika mwili. Sasa kusudi maisha yako ifunguliwe katika mwili, inatakiwa kwanza iweze kufunguliwa katika roho. Haujaelewa hiyo kitu. Inatakiwa kwanza iweze kufunguliwa katika roho. Ndio maana katika roho Mungu akamwambia Sara, wewe ni mama, lakini katika mwili Sara ni Sara, hana mtoto. Lakini sababu Mungu alisema katika roho, ilibidi Abrahamu aende katika roho ili jambo lile litimie. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba muda ikakaa sana, ikafanya huyu ambaye anaitwa Sara anaambia Abrahamu, mbona muda imeenda, su tembee huko. Bwana asifiwe. Tembea kwanza huko, muda inaenda. Unaona sasa hapo kwenye mambo inaendanga. Unajua tu kusudi mwanamke mwingine aambie bwana yake atembee na bibi mwingine, ni rahisi?
Hapo ni moto.
Sio rahisi. Sio rahisi. Lakini Mungu alikuwa na makusudi. Haleluya. Nasema nini? Mungu alikuwa na makusudi peke yake. Na hiyo ni Mungu, usiniulize. Huyo ni Mungu. Lakini katika mwili wewe usiambie mwenzako tembea pale. Sawa sawa? Usiambie mwenzako tembea pale. Lakini kusudi mambo itimie kwa mtu anaitwa Agar, ilibidi Mungu afanye Sara aambie huyu tembea. Na uelewe.
Amen.
Zaidi ya hiyo ambao Sara alifanya sawa. Kumbe huyu Sara iko na tabiri falme ngapi? Iko na tabiri falme mbili. Mungu aliandaa falme moja, lakini wakati nyingine we binadamu unaweza kuandaa falme nyingine. Baraka yawezekana ilikuwa ni yako, lakini haukujua kutulia, kuchunga mapenzi ya Mungu.
Oh, hallelujah.
Baraka mnaichangia. Tuko pamoja? Mungu aliandaa Sara ndiye, lakini kumbe kungojea, wengi wanashindwa kungojea, wengi wanashindwa kutulia, wengi wanashindwa kuvumilia. Lakini nakutangazia mchana wa leo, jua kuvumilia.
Amen.
Haijalishi muda ipite, tulia, Mungu ana mpango.
Amen. Amen.
Haleluya. Mungu ana makusudi. Sara akafanya hii jambo, lakini sitaenda pale, kuna maneno mengi sababu ya time yangu. Nataka tu nikwambie hivi ya kwamba Agar, in short, Agar akabebeshwa mimba. Haleluya. Akabebeshwa mimba, akazaa mtoto ambaye anaitwa Ismaeli. Ismaeli ndiye mtoto wa kwanza aliyezaliwa na Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndiye mtoto ambaye alizaliwa wa kwanza. Lakini Mungu alikuwa na mpango. Pamoja na Ismaeli kuzaliwa, bado Mungu aliambia Abrahamu, huyu si ndiye mtoto wa agano. Haleluya. Ni kweli huyu amezalika, lakini mimi nina mpango. Na huyu Sara ndiye atazaa mtoto wa agano.
Amina. Amina. Amina.
Ingawaje mtoto amezaliwa. Haleluya. Maana hiyo ilikuwa ya haraka, mlitafuta kwa njia nyingine. Lakini mimi Mungu nina mpango nyingine. Acha nikwambie mpendwa, wakati wote utataka kutafuta kwa njia nyingine utasumbuliwa. Kuna vitu mtu anajivutia kwa maisha yake, lakini kuviondoa inakuwa ngumu. Hautanielewa. Kuna vitu kujivutia ni kwepesi, lakini kuviondoa ni ngumu. Ndiyo maana usiwe na maisha ya kujivutia vitu. Usiwe na maisha ya kujivutia vitu. Kuna mambo unaweza kuvuta kwa nyumba yako, kuiondoa itakuwa ngumu. Unaweka kichwa ngumu. Bwana alikuwa wasawa kabisa, lakini inafika mahali ambapo wewe ndio unamharibu, kumrudisha pale itakuwa ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana tulia, haijalishi umepitia nini. Kama Mungu alinena, tulia. Ingawaje muda inapita, tulia. Wewe usitafute vitu za haraka. Unajua siku hizi watu wanataka wasaidie Mungu, anataka asaidie Mungu. Kama Mungu alisema tulia, usiforce. Wale walitangulia, wale waliforce, waliingia kwa hasara, lakini wale walivumilia walisaidika. Sara angevumilia angelipata mtoto ambaye anaitwa Isaka bila shida, lakini akuvumilia, Ismaili akatokea. Sitaki kuenda huko, kuna mafunzo mengine, lakini nataka tu nikwambie hivi, Ismaili bado Sara naye akazaa Isaka. Hao watoto wawili wakaishi pamoja, lakini kukawa na vita inaanza kuingia katikati ya hao watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu gani vita inaanza kuingia katikati ya hao watoto? Sababu ni falme ngapi? Ni falme mbili.
Yeah.
Ilibidi falme moja iende kivyake na ingine falme ibaki kivyake. Jambo nataka kuongelea hapo, Sara akaanza kumtumia Hagai vile anataka mtumie tena, lakini Hagai anaanza kuongea kwamba na mimi ni bibi kama wewe, na mimi ni mwanamke kama wewe, ambaye alikuwa kijakazi anaanza kuongea kwa meno na anataka bwana ya Sara akuwe tu upande wake, atoke upande mwingine. Na kumbe yale alipata kwa neema. Kuna vitu zingine ni neema. Ambia jirani yako ni neema. Kuna vitu zingine ni neema, lakini hiyo neema unataka kuitumia vibaya, unataka kuifanya kama haki. Kuna mambo ambayo sio haki, chunga hayo vizuri, maana sio haki, ni neema. Haleluya, ni neema tu. Hagai akaitumia vibaya, lakini pamoja na kuitumia vibaya, sababu Mungu ni Mungu wa neema. Biblia inasema kwamba Hagai ikabidi afukuzwe. Abrahamu alishindwa kufukuza Hagai, lakini Mungu wa mbingu mwenyewe akanena na Abrahamu akamwambia, sikia sauti ya mke wako, sikia sauti ya mke wako. Haleluya.
Amen.
Sikia nani? Sauti ya mke wako. Wangapi hapo wanasikia sauti ya wake zao? Sikia sauti ya mke wako. Shida ilikuwa, lakini anaambiwa sikia sauti ya mke wako. Maana Abrahamu alikuwa amesema hii sauti hapana. Lakini Mungu akamwambia sikia, maana mimi Mungu nina mpango. Haleluya.
Amen.
Na mpango. Hagai akafukuzwa. Akafanya nini? Akafukuzwa. Na Hagai alipofukuzwa akaenda, alienda na mtoto wake, na kule alienda katika hali ya machozi, alienda katika hali ya kulia, alienda katika hali ya kusema basi sijui nitakuwa mgeni wa nani. Maana jangwani Hagai alikwenda, hakuwa na pahali anaelekea, hakuwa na sehemu anajua, hakujua kwamba kule anaweza saidika, maana jangwani hakuna nyumba. Hagai ameenda kule, anaenda anajua kwamba ni kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema Hagai alipokuwa njiani jangwani, Biblia inashuhudia maji ikakauka. Hagai hana maji tena. Mkate walipewa imeisha, hawana chakula. Ndani ya jangwa watatoa chakula wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chakula itatoka wapi? Hakuna. Biblia inashuhudia kwamba Hagai akapata mtoto anakaa katika hali ya kuzimia. Akachukua mtoto kwa huzuni, akaenda akamuweka kando, akaenda mbali na mtoto.
Kule mbali alienda na mtoto, akawacha mtoto akimwangalia kwa mbali. Biblia inasema akasema kwa moyo wake kwamba hataki kuona vile mtoto wake anaweza kufa. Haleluya. Hataki kuona. Hagai hana matumaini tena. Hagai haoni tena kwamba anaweza kusaidika. Hagai ajui kwamba tena kuna matumaini yoyote, ajui kwamba tena anaweza kuonekaniwa. Hagai anaanza kulia, Hagai anakaa mbali na kuomboleza na kusema ninaisha. Yawezekana kuna sehemu umekuwa na kuona kwamba umeisha kama Hagai. Mtoto pale ambapo ako analia, analia, ambaye alikuwa na baba, lakini baba anafukuza, anasema nendeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini usisahau Abrahamu alipowafukuza aliwaambia nendeni, Bwana awashughulikie. Nendeni, Bwana awe pamoja nanyi. Haleluya. Aliwabariki akawaambia tu nendeni. Nendeni. Sababu alitii sauti ya Mungu. Unajua kutii sauti ya Mungu na yale ambayo ndio mapenzi ya Mungu, saa ingine nauma, saa ingine nakuwa mbaya, saa ingine unasikia kwamba haiwezekani, lakini tii, fanya kile ambacho Mungu anasema. Ukifanya Mungu atashughulika mwenyewe. Kule Hagai alikwenda, alijua hakuna. Ndiposa nikakwambia kwamba yawezekana umekata tamaa. Yawezekana umekata tamaa. Yawezekana haujui itakuwaje tena kwa maisha yako. Lakini nataka nikwambie Bwana anaweza.
Amen.
Nataka nikwambie Bwana anaweza.
Amen.
Mambo yanaweza badilika tena. Ingawaje uliona kwamba hayawezi badilika, lakini Bwana anaweza badilisha tena. Maana Hagai alijua imeisha. Imeisha. Na mimi Hagai mtoto wangu ameenda kufa. Na mimi Hagai nitakufa bado. Sababu hakuna maji, hakuna chakula. Na bado tuko jangwani, kuna jua kali. Biblia inasema hivi. Inasema ya kwamba Bwana akanena na Hagai. Akatuma malaika wake azungumze na Hagai. Akamwambia Hagai, usibabaike. Hagai, usilie. Maana mtoto yule ambaye unalilia, Bwana ameona machozi yake. Bwana amesikia sauti yake, sauti ya kilio chake. Bwana ameyasikia. Na bado Hagai, huyu mtoto ambaye unalia na kuona kwamba amekufa, huyu Bwana amemwandaa kuwa taifa lingine. Ay. Soma 18, soma hiyo 18.
Hallelujah.
18 inasema ya kwamba ondoka ukamwinue kijana.
Soma 17.
17 inasema ya kwamba Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri?
Hajiri. Una nini Hajiri?
Usiogope, maana Mungu amesikia sauti.
Usiogope.
18. Ondoka ukamwinue kijana,
Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike kwa mkono wako,
ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
kwa sababu nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Amen.
Ambaye anataka kufa.
Amen.
Kijana ambaye anataka kufa, bado Mungu wako ananena na kuombea Mungu anene na wewe. Haleluya.
Amen.
Na kuombea tena Mungu anene na wewe. Ismaili pale ambapo iko anataka kufa, ajui nini itaendelea, lakini bado Mungu ananena na kusema nimemfanya huyu Ismaili.
Ingawaje mnaona kufa, lakini hatakufa.
Hawezi.
Na kutangazia hautakufa.
Amena.
Na kutangazia hautakufa.
Amen.
Na kutangazia kifo hapana.
Hakuna.
Lazima uone mkono wa Bwana. Lazima uone matokeo kile Mungu alisema na maisha yako. Wacha Mungu akitimize kwa maisha yako. Wacha Mungu afanye jambo juu ya maisha yako. Usikate tamaa.
Yes.
Ajiri alikata tamaa. Ismaeli aliona kufa akiwa jangwani, lakini bado Mungu alikuwa na mpango. Bado Mungu alikuwa na makusudi. Bado Mungu alikuwa na makusudi na Ismaeli. Inafika mahali unakata tamaa, unafika mwisho, chakula hakuna, nyumba unafukuzwa, unashindwa utaishi aje, unaanza kupanga kwamba utarudia ushago. Nataka nikutangazie, usirudi ushago. Bwana atasimama na wewe, utarudi ushago. Unasema kwamba unataka kurudi Kongo, nasema utarudi Kongo, lakini Bwana atasimama na wewe, Bwana atakuonekania. Unasema kwamba kazi inaisha na hasa nyumba hujui utalipa nini, na kutangazia utalipa nyumba katika jina la Yesu Kristo. Mambo yale ambayo ulishindwa, Bwana ameenda kusimama. Vile watu walikuwa wanaona unaisha, hautaisha. Watu wakaona kwamba Ajiri sababu ameenda huko, vijakazi wengine na wale walikuwa huko walipoona jinsi Abrahamu amefukuza Ajiri pamoja na Ismaeli, watu wakajua kwamba Ajiri jangwani atakufa, lakini Bwana alikuwa na mpango na Ajiri pamoja na Ismaeli. Bwana alikuwa na mpango. Alikuwa na mpango. Kuna mpango ambao Bwana anaandaa juu yako.
Amen.
Kuna vitu Bwana atafanya. Ni kweli watu wanaona kwamba unaisha, lakini acha nikwambie, Bwana atakusimamisha.
Hallelujah. Ndio.
Ni kweli watu wanaona unakufa. Ni kweli watu wanaona kwamba we maisha Nairobi umeshindwa, lakini acha nikwambie, Bwana atasimama na wewe. Hutashindwa, lakini Bwana atakutia nguvu. 19.
19 inasema ya kwamba Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. 20 inasema ya kwamba Mungu akawa pamoja na huya jangwa, akawa mpiga upinde. 21 inasema akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri.
Ndio.
22.
Amen.
Amen.
Ambaye alikuwa akufe, sikia hapo, amekuwa na bibi. Ambaye alikuwa bibi anafanya nini? Amepatikana. Na ilikuwa aishe. Biblia inasema ya kwamba Mungu akafumbua Ajiri macho, akae ambaye aliona kufa na ndani ya jangwa hakuna usaidizi, lakini macho Mungu akamfumbua akaona maji. Pale ambapo hapakukuwa maji, Mungu akatokeleza maji. Pale ambapo hapakukuwa msaada, Mungu akatokeleza msaada. Jangwani kivipi utaona maji jangwani?
Oh, hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kivipi utaona maji jangwani?
Hallelujah.
Maji hakunanga maji jangwani. Lakini acha nikwambie, Bwana akisema anasema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maji hakuna jangwani, lakini Bwana akatokeleza maji jangwani. Wakati Mungu anataka atimize mapenzi yake juu ya mtu, hataki kujua njia ni wapi, hataki kujua nini inaendelea wala nini haiendelee, hataki kujua majira, maana yeye ndio Mungu wa nyakati na majira.
Kabisa.
Hataki kujua uko wapi. Ni kweli maisha, uchumi iko mbaya Kenya, lakini uchumi haitakuwa mbaya juu yako. Bwana atasimama, Bwana atakuonekania. Ndio maana unasikia wengine wanashuhudia uchumi wakati iko mbaya, wengine wanashuhudia hii mwaka imekuwa mwaka wa baraka kwake.
Amen. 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 Amen.
Hiyo utaelewa kweli?
Oh, ni ngumu.
Utaelewa kweli?
Hallelujah.
2019 na 2020 ilikuwa mwaka mbaya sana Kenya hii, maana Hiyo 2020 COVID ilikuwa mbaya sana. 2020 watu walilia, watu walikimbia manyumbani, watu walikufa, watu ilikuwa mbaya. 2020 makanisa zilikuwa zimefungwa. Kweli uongo? 2020 nchi baada ya nchi watu walikufa, walilia. Kweli uongo? Maisha ilikuwa mzuri 2020, pesa ilikuwa 2020, lakini 2020 tukajenga Church Power. Hallelujah! 2020 sijawahi pata pesa kama 2020 za kujenga kanisa.
Glory to Jesus.
Hawezi nielewa. Hawezi nielewa. 2020 hapa kulikuwa uwanja tu.
Yes.
Bwana asifiwe. Kulikuwa tu uwanja. 2020 kabla kuwe uwanja kulikuwa manyumba zikabomolewa zote za shule. Sawa sawa. Nasi kanisa yetu ilikuwa hapa ikabomolewa, wakatuambia hakuna kitu. Twende 2020 tukafukuzwa. Ule aliniweka hapa alifukuzwa na mimi naenda nini?
Kaenda naye.
Unajua mtu mama akikuja na mtu kwa nyumba, kwa boma, wakifukuza mama
Anafukuzwa wote.
Inakuwa kweli? Mama ambaye alikianga na mtoto wake alimzaanga, wakifukuza wote wana Si ni kweli?
Anafukuzwa wote. Yeah.
Na sisi mwenyewe alituweka hapa akafukuzwa na sisi tukafukuzwa. Bwana asifiwe. Tukienda 2020, nataka tu nikupatie kitu hapo. Tukienda tukajua mambo inaisha na mambo ilikuwa imeisha. Makanisa zilifungwa na mashule zilifungwa. Pesa ya kulipa utaendelea nalipa shule na hauna watoto, na pesa ya Kenya watoto ndio wanalipanga nini? Shule. Kanisa kusudi endelee nalipwa inabidi sadaka. Wale wote wa sadaka hawako. Wakristo 2020 hawakutoa wa sadaka. Ama nyinyi mlitoa?
Hatukutoa.
Wakristo 2020 hawakutoa fungu la kumi. Mapasta walikuwa wanajaribu kupiga simu, tuma tuma tu fungu la kumi, hata wakafungua mtandaoni. 2020 njoo Kenya hii mtandaoni ilijulikana ya kifaa, ikakuwa kitu kubwa sana. Kama unasikianga mahubiri ilianzaka zamani kwa nini? Kwa mtandao. Lakini Kenya hii na si Kenya hii, dunia nzima 2020 ndio mtandaoni ilijulikana kwa mahubiri sana. Kweli uongo?
Kweli.
Na wakianza itisha pesa wapi? 2020 kwa online. Nataka nikujulishe kanisa zilifungwa. Hiyo 2020 nilikuja kutafuta mwenye hapa akatupea na sina pesa, lakini 2020 tulijenga tena tukajenga tena tukajenga tena tukajenga katika jina la Yesu Kristo. Hauelewi? Ungeelewa ungepiga makofi. Au yaelewa? Haleluya! Kile ambacho kilikuwa ngumu, kilikuwa kiwezekane, kikawezekana. Tukapata. Siku nyingine nitakuonyesha picha ya 2015, 2017, 2019 na ya 2020 ya Church Power. Maisha iko mbaya, pesa zikaingia. Haleluya. Tukanunua milango za
chuma.
Milango za chuma, tukaweka sijui nini, tukaweka, tukatengeneza pesa. Niko napiga tu simu, pesa inaingia, pesa inaingia, pesa inakuja, pesa za watoto za mama, aya yalioa vizuri, zinakuja zote, nachukua pesa za watoto zinajenga pesa, hatukukosa pesa. Nataka nikwambie, nataka nikutabirie, wakati wengine watalia, wewe hautalia. Wakati wengine watakosa, wewe hautakosa, katika jina la Yesu Kristo. Wakati wengine watasumbuliwa, wewe hautasumbuliwa. Jangwani hapakukuwa maji, maana Mungu alisema maji, maji ikatokeleza jangwani. Pale ambapo kuna ukuta kwa wengine, wewe ukuta haitaonekana.
Hallelujah.
Usikate tamaa.
Amina.
Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amina.
Maana Mungu anaweza. Mambo yalikuwa mbaya 2020, lakini Mungu alisema. Kuna watu wanalia Nairobi hii iko mbaya. Iko mbaya, uchumi iko mbaya hii mwaka. Lakini sijaona uchumi mbaya. Sijaona uchumi mbaya. Watoto wa Mungu hawaonangi uchumi mbaya.
Sababu Baba ndio wa uchumi. Yeye ni Mungu wa nyakati na majira. Nyakati, sema nyakati. Sema nyakati na majira. Yeye ni Mungu wa nyakati na majira. Ingawaje nyakati ni mbaya, juu yeye ndio wa nyakati. Ingawaje majira ni mbaya, yeye ndio wa majira, atasimama na wewe.
Amen.
Thank you, Jesus.
Pamoja na changamoto, tulia katika Mungu. Atasimama Mungu.
Amina.
Atabadilisha mambo. Watu wanasema umeachwa, lakini Bwana ana mpango. Watu wanasema mambo yako imekuwa mbaya, unaisha, lakini Bwana anasimama. Haleluya. Soma andiko ya mwisho tuombe Mungu. Wakorintho wa pili 4:7 hadi 11.
Inasema ya kwamba lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu,
Hallelujah.
Kuna hazina.
wala si kutoka kwetu. 8 inasema ya kwamba pande zote twadhihakika,
Ni kweli pande zote unaweza, unasongwa pande zote,
bali hatusongwi, twaona shaka,
lakini pamoja na yote hakuna shaka ambayo tutaona Bwana atasimama.
bali amen, bali hatukati tamaa.
Lakini pamoja na yote usikate tamaa, ingawaje unaweza kusongwa, usikate tamaa.
9 inasema ya kwamba twaudhiwa, bali hatuachwi,
Twaudhiwa na wengine, lakini Bwana anasimama na sisi.
twatupwa chini, bali hatuangamizwi.
Lakini kuna kutupwa, kuna watu ambao wako pale wanataka wakutupe, lakini Bwana hatakuacha.
Amen.
Hakuna kuangamia Bwana.
Amen. 10 inasema ya kwamba siku zote twachukiwa katika mwili,
Siku zote twachukiwa katika mwili kusudi tuuawe.
kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yenu.
Lakini katika kuuawa kwa Yesu ilikuwa kusudi uzima wa Yesu udhihirishwe kwa ajili yetu katika mwili.
Amen. 11 inasema ya kwamba kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili. Amen, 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 amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna mateso inaweza jitokeza kwa maisha yako. Pamoja na mateso yale usikate tamaa.
Amen.
Bwana ana makusudi. Bwana ana mpango.
Kabisa.
Pamoja na hiyo shida inakutokea, nataka nikwambie Bwana alikubali shida ikutokee kusudi atokelezee njia. Haleluya. Yaani unatakiwa kujua kwamba hakunanga vision bila provision. Hauelewi hiyo kitu. Hakunanga nini? Hakunanga vision bila provision. Yaani hiyo vision inakujanga na provision. Mungu anapokupatia hii jambo, yeye mwenyewe anajua njia. Haleluya. Anajua njia. Hii shida inatokea ndiyo, na mimi sioni njia. Mimi sioni nasaidika wapi. Kama hao waliangalia mbele hakuna nyumba, kule hakuna nyumba, kule hakuna nyumba. Lakini sababu Mungu alisema, ye mwenyewe anajua njia. Kuna vitu zingine usijibabaishe. Mungu mbona, Mungu mbona, Nairobi ulinileta Mungu. Nairobi sasa itakuwa aje? Anajua.
Anajua Baba.
Mwambie jirani yako anajua.
Amen. Mungu anajua.
Anajua.
Baba anajua.
Pastor, mbona ulikuja Nairobi? Anajua.
Anajua.
Anajua. Mbona ulitoka Kongo ulikuja Nairobi? Na hata huko Nairobi unashindwaga hii ni kwani. Na kuna mwingine akikuja Nairobi anashindwa hii ni Nairobi? Mbona nilikuwa nafikiria Nairobi ni kama Bulaya? Mbona mimi naona mbona hii ni Nairobi? Mbona maisha yananishinda? Hii anajua. Maana alikutoa pale, akakuleta hapa. Anajua, ana mpango mzuri na wewe. Ana makusudi. Aseme tunasongwa, tunapigwa sana, tunavutwa sana, lakini pamoja na yote, pamoja na Mungu hatutaisha.
Amen.
Ingawaje wanataka wakumalize, lakini nataka nikutangazia hautaisha. Ingawaje wanakutakia mabaya zaidi, lakini nataka nikwambie yale mabaya yatakupata. Ilikuwa huyo anaitwa Ismaeli akufi, na kufe Na makusudi na kusema Ismaeli utakuwa taifa, utakuwa taifa. Ambia jirani yako utakuwa. Mwambie jirani yako utakuwa. Mwambie jirani yako utakuwa taifa. Bwana anakupangia kuwa taifa. Yeah, Bwana anakupangia kuwa taifa. Wewe ndio utaokoa watu wa kwenu. Wewe ndio utakuwa Musa katika familia yenu. Wewe ndio utaokoa watu wa kwenu. Haijalishi unapitia nini saa hii. Bwana ameniandaa. Sema Bwana ameniandaa. Simama pale waambie watu watatu wanne. Ambia Bwana ameniandaa. Ambia Bwana amekuandaa.